Wilaya ya Mwanga, mkoa wa Kilimanjaro, nakotoka mimi.
Kapiga kwao.
Huu ni mkuu wa wilaya Abdallah Mwaipaya, ni mwanahabari mwenzetu, lakini pia ni mtu mkubwa pia kwenye soka.
Endelea, endelea kaka. Maelezo mengi tutajua kwenye idara ya tiketi.
Sawa.
Mheshimiwa DC, habari za Mwanga?
Salama Ndimbo, mambo vipi?
Salama kabisa, habari ya kazi?
Namshukuru Mungu bwana. Nimekumbuka sana mzee wa poteza poteza.
Asante sana mheshimiwa. Karibu, tuko live Azam TV. Tunaendelea kukusanya tiketi kwa wadau mbalimbali. Kutoka kwako na tuahidi tiketi ngapi mheshimiwa?
Tiketi 100.
Tiketi 100. Asante sana kutoka Mwanga.
Maelezo yote yale kaka.
Mshikaji wangu.
Naam, huyo mshikaji wa Ibwe huyo.
Rafiki yangu ni kakaangu pia.
Hakikisha mtu unayempigia asije akakulaumu baadaye. Umenishtukiza, umeniweka live.
Sawa sawa. Tunaendelea kukusanya tiketi. Ahmed, tuambie tukoje?
Rabaik.
Lakini Ndimbo hujapigia marafiki zako?
Marafiki zangu mimi niliwaanza wote, alafu marafiki zangu nyinyi ni marafiki zangu, ndio maana wakija kwangu wanaanza salamu za kukumbushana mbali.
Ah. Kwa rafiki yako ndio ulianzia kwa Jessica, tambaa cheupe.
Nani rafiki yangu?
Sawa.
Rafiki yangu wa muda mrefu.
Ulianzia mbali.
Tukumbushe Ahmed.
Tuna 5200. Mwaipaya mkuu wa wilaya ya Mwanga ana tiketi 100,000. Anthony Mavunde ana tiketi 200. Anthony Mtaka tiketi 200. Bullets Security ana tiketi 100. Idi Azan Zungu mbunge mstaafu wa Kinondoni ana tiketi 300. Idi Azan Zungu tiketi 300. Abdul Karim Amin Popat ana tiketi 1000.
Weka Azam FC hapo mbele.
Kwa niaba ya Azam FC.
Weka Azam FC hapo mbele.
Ni lazima utasoma wewe. Silent Ocean Mohamed Soroka ana tiketi 1000. Kikumbi Jessica
Naam, naam.
Rafiki wa Ndimbo.
Fiki wa Ndimbo kitambaa cheupe tiketi 300.
Hapo.
Kutoka Swahili Water Hashim Baga mwakilishi tiketi 100. Hersi Saidi.
Nani wewe Saidi?
Mimi si nasoma kaka.
Ehe.
Ungetaka ungeandika. Hersi Saidi engineer.
Ehe, kutoka wapi?
Mbona umestuck?
Tutaje watu tu. Ndio jambo la nchi ninavyotaka sababu bwana. Alex Ngai tiketi 200 kutoka Chama cha Soka Mkoa wa Dar es Salaam DRFA. Lamek Nyambaya
Kaka.
tiketi 200.
Sawa. Juma zipo ngapi kwa hiyo?
5200.
5200.
5200 hatuko pabaya sana.
Unajua tukipambana tunapata 10,000.
Na madhari siku bado zipo zinafika 10,000.
Zinafika 10,000 kwa press hii. Unajua press ina watu wazito Ahmed.
Kwa mfano kama
Ahmed anatuangusha.
Hatuwezi kufika hapa sisi
mwenyekiti
Na hapa sijafyatua mabomu yangu.
na ukubwa wetu.
Ahmed anatuangusha.
ndio nasema
Sijafyatua mabomu yangu.
Marafiki zake Ahmed anatuangusha.
Piga mabomu hapo ya bukubuku matatu.
sikia bali
Matatu.
Tumemaliza.
Ahmed anatuangusha marafiki zako.
kwa mfano Ndimbo kwa mfano mwenyekiti wa Simba anamwagika hapo na tiketi zake 1500, ana level ile scoreboard inakuwa 5700, inakuwa 6700.
Naam.
Alafu anakuja na nani CEO anatoa hata 500 na yeye anaweza kaona noma kama tofauti na watu wengine, lakini akaweka hata 500 zikawa 7,000 na mia ngapi. Maliza hapo tupate angalau 3000 Simba Sports, alafu tuendelee na utaratibu mwingine.
Sawa.
Haiwezekani press kubwa kama hii Ahmed tukakosa tiketi 10,000.
Inafika, inafika.
Haiwezekani. Inafika 10,000.
Alafu kijana wako Chiko si yupo huko pembeni, angepiga piga simu basi si nani.
Chiko eh?
Chiko anafanya mawasiliano hapa.
Naam.
Hili jambo dogo mno.
Yuko wapi?
Waandishi wa habari mmenunua tiketi? Bana, jambo kubwa kabisa.
Sawa, waandishi wa habari wananunua
Baraka.
Jambo zito.
tiketi.
Waandishi wa habari wa online.
Waandishi wa habari wa online wananunua.
Online FC timu, timu ya waandishi wa habari wa mpira wa miguu.
Online FC timu sio timu ya waandishi wa habari.
Bosi wenu ni nani?
ya online.
Bosi wenu ni nani?
Nah.
Ah.
Sawa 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 sawa.
Amenajis.
Timu ishashuka daraja hii.
Hizo zije cash kaka.
We.
Hizo tiketi zije cash kaka.
Hizi nitazifuatilia mwenyewe
Uzifuatilie kwa kina sana.
tukitoka tu hapa.
Somba, Somba. Badilisheni kocha, timu ishashuka daraja hiyo.
Jambo la nchi, jambo la nchi.
Kwa wapi?
Halo.
Karim Boimanda, habari za wakati huu?
Salama, habari ya kazi?
Safi kabisa. Jambo la nchi live Azam TV.
Ya, jambo letu, jambo la Watanzania, jambo la nchi, tuko tayari.
Naam, ukiwa kama kocha wa Online FC, nasikia mna jambo bwana.
Yes, tuna jambo.
Naam, naam, naam.
Jambo la nchi, na sisi ni Watanzania, hatuwezi kukaa pembeni bwana. Lazima na sisi tuonyeshe tupo.
Naam, tuambie.
Ya, jambo letu sisi tunapambana kuhakikisha tunanunua tiketi 100 kwa ajili ya Watanzania.
Wanapambana. Yaani haipo hiyo hela.
Tiketi 100 mapambano.
Sawa sawa, tiketi 100.
Hey. Mpe namba ya simu ya kutuma kabisa hela yetu kaka.
Sawa.
Huyo anayesema haipo hiyo hela ajue tu kwamba sisi hakuna kitu tumewahi kushindwa.
Tunakushukuru sana.
Ah, mlishindwa juzi mkafungwa kauli moja. Eti hamna kitu aliwahi kushindwa. Juzi mlifungwa moja.
Tulifungwa timu gani? Timu gani unaizungumzia? Mbona tumechanganya mambo?
Wewe ukiwa kocha timu zako ni mbovu bwana. Bwana hiyo namba itum hiyo hela si tiketi 3,000. Kwa tiketi 100 300,000.
400,000.
Ndio.
400,000 plus n kadi
Na kadi, na kadi.
300,000.
400,000.
300,000 plus kadi 400,000. Tunaomba uitume kwa ndimbo kabla press haijaisha sha.
Hamna shida, imeisha hiyo.
Yeah. Kwa jambo kubwa sana hili.
Asante, asante, asante sana.
Haya makofi hayajatosha, tunaomba yaongezeke kidogo.
Hata kama mtashuka daraja.
Kwa tiketi ngapi? Kuna watu wametoa 1500 huku. Wewe kwa tiketi zako 100 unataka makofi mengi.
Ongezeni tu kidogo turidhike.
Haya bwana, shukrani sana.
Asante sana, asante sana. Tuko pamoja.
Asante. Bwana, waandishi wa habari wa online wana timu yao ambayo inaitwa Online Media FC, wametoa tiketi 100 kuelekea kwenye mchezo huo.
Hatujasahau. Hatujasahau.
Ayo makofi angetoa tiketi 1000 sijui ingekuwaje. Sawa. Marafiki zetu wameisha?
Wapo? Subiri kwanza bwana apige simu.
Ahmed hujapiga simu bado.
Hatuendi kwa mtiririko. Wewe ukimpata mpigie.
Ahmed hujapiga simu.
Hatuendi kwa mtiririko.
Alafu
Ukimpata mpigie.
Idi Azan ambaye tumempata ni Idi Azan, mbunge wa zamani wa Kinondoni.
Yep.
Alafu kuna Zungu ambaye ni wa Ilala.
Ya.
Zungu bado hatujampata.
Naibu spika unazungumzia.
Tuliyempata ni naam, namzungumzia Zungu. Yeye bado hatujampata.
Hujampata yeye.
Yes, kwa hiyo niweke record sawa hapo kwamba Idi Azan ambaye tumempata ni Idi Azan ambaye ni naam wa Kinondoni.
Atatoa. Wa Kinondoni.
Ahmed, mabosi wako vipi?
Tuna 3,000, 5,300.
5300. Sawa, basi kwa dakika 5 angalau kabla
Basi mpigie hata Mpenja, si rafiki yako?
tutafunga zoezi hili kwa hapa kwa maana ya kuwa hewani, lakini bado tutaendelea kupokea zaidi tiketi kwa namna ambavyo watu wataendelea kuahidi, lakini mpaka sasa tuna tiketi 5300.
Mpenja mfanyakazi wa nani? Anam.
Kwa hiyo mpaka sasa tuna uhakika ya kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa una watu 5300 ambao tiketi zao ziko tayari hapa ambazo tumekwisha zikusanya. Kwa hiyo bado tunaendelea kukusanya tiketi, lakini pia wale ambao wanaendelea kukata tiketi, tafadhali viingilio ni shilingi 3000, 5000 kwa shilingi 10,000. VIP A shilingi 10,000, VIP B na C shilingi 5,000 na mzunguko shilingi 3,000. Ahmed, vipi? Tunasubiri simu yako tufunge zoezi.
Tuendelee, tusifunge zoezi. Zoezi ni endelevu.
Zoezi ni endelevu, lakini kwa hapa hewani tunasubiri simu yako ndo tufunge. Hatufungi mpaka tupate simu yako.
Basi tutafuturu hapa hapa leo.
Sisi wengine wote marafiki zetu hapa washapiga simu. Marafiki zetu wengine hapa wote wameshapiga simu. Ahmed, marafiki zako wanakuangusha.
Wanaswali muda huu.
Marafiki wa Ahmed Ally mnamwangusha. Mpaka sasa kwa kweli bado hatujapokea chochote. Mnaendelea kututazama sasa hivi, mnatamba kwamba semaji semaji, lakini bado hamna kitu.
Bwana. Mambo yasiwe mengi bwana.
Mnamwangusha.
Hivi anampigia Mangungu hapa.
Wewe mpige mwenyekiti.
Mambo yasiwe mengi.
Sasa usichanganye Ahmed. Pigie mwenyewe. Hii inaita hii hapa.
Inaita. Simu inaita, haina shida. Simu inaita.
Namwambie tiketi chini 1000.
Bwana mpigie CEO basi.
Ukimya kidogo. Mwenyekiti, salamu alaykum.
Salamu.
Habari za asubuhi.
Safi.
Tuko kwenye press hapa na waandishi wa habari. Tuko mimi kutoka Azam FC, yuko Alikamwe kutoka Yanga, yuko Ahmed Ally kutoka Simba, mwenyekiti ni mnyonge, ndio maana tumemtambulisha wa mwisho. Lakini pia tuko na bosi wetu Clifford Mario Ndimbo kutoka Shirikisho la Soka Tanzania TFF. Kuna mic kama 800 hapa. Tuko kwenye harambee ya kuichangia timu ya taifa angalau tiketi kadhaa mashabiki waje uwanjani, na mpaka sasa tumeshakusanya tiketi 5,300.
Ndio.
Ahmed Ally akiwa ni karani.
Uko sahihi.
Yaani kazi yake ni kurekodi
Kuandika.
Kuandika.
ahadi. Lakini tunamuona mnyonge, tukasema tumsaidie kukupigia simu mwenyekiti kutoka Simba Sports Club, tafadhali.
Tiketi moja shilingi ngapi?
Swali zuri.
Yuko vizuri, yuko vizuri.
Swali
3,000, 5,000 kwa 10,000.
Ziko tiketi za 3,000, 5,000 kwa 10,000.
Kwa 10,000. Naam.
yuko sawa, yuko sawa.
Ya, yuko sahihi, yuko sahihi, yuko sahihi.
Yuko sahihi.
Sasa ahadi yako au ahadi ya taasisi, maana hili unaliweza wewe
Yeah. Mwambie Young Africans wametoa 1500.
Huko mbali, huko mbali sana.
Tunamkumbusha.
mwenyekiti. Sasa
Tunamkumbusha.
Huko mbali sana huko.
Tunamkumbusha.
Huku jero mbali sana huko.
Kwa nini iwe mbali?
Utasikia hapo tiketi 300.
naomba nikuunganishe na afisa habari wa shirikisho sasa Bwana Ndimbo
Zinaweza kuja 5,000 hapa.
Zikizidi 300
ili uyaweke
Zinaweza kuja
tumepiga kibao.
sawa haya.
5,000 hapa. Zinaweza kuja 5,000 hapa. Subiri hapa.
Twende kazi. Chief Mangungu huyo.
Mwenyekiti.
Kwanza kusema kwamba Ahmed Ally amekuja hapo akiwa mnyonge ni moja kati ya, yani ni serious criminal offense.
Naam. Naam.
Mtu ambaye ameweza ku clinch quarter final ya championship, unaenda kujilinganisha na wewe ambaye hata kwenye preliminary stage kuweza kupenya.
Twende kwenye hela mwenyekiti.
Mwenyekiti, kwenye tiketi sasa.
Naam, naam.
Mpeni muda, mpeni muda.
Kwa kweli hiyo ni criminal offense kabisa.
Naam.
Tumeipokea mwenyekiti. Twende kwenye
Mpeni muda.
Na mtu anashonwa goli kadhaa, ukiwa wewe unalia wakati wengine wanashonwa.
Neno kushonwa.
Naam, mwenyekiti, tunakusanya tiketi kuelekea kwenye mchezo wa Tanzania dhidi ya Uganda. Kutoka Simba Sports ama kutoka kwako binafsi, unatuahidi tiketi ngapi kwenda kwa mashabiki mwenyekiti?
Mimi nitaanza na 100.
Sawa.
100.
Sawa sawa.
Makofi.
Mwenyekiti, tunakushukuru sana.
Makofi kwa mwenyekiti.
Naam.
Itabidi ni tuwasiliane na taasisi, lakini sisi, mimi pamoja na mwenyekiti mwenzangu na taasisi tutatoa 500.
Ndio.
Haya.
Asante sana mwenyekiti. Kwa hiyo kuna 500 za taasisi na kuna 100 za kwako, sio?
Yes.
Tunashukuru sana mwenyekiti kwa mchango wako wa tiketi kwa Watanzania.
Haya. Haya.
Mpe kidogo mic aongee.
Ongea na boss kidogo.
Mpe mic kidogo, mpe mic, mpe mic kidogo.
Sawa, tiketi 600, 500 kutoka kwa taasisi na 100 kutoka kwa mwenyekiti binafsi, kwa maana ya taasisi Simba Sports Club, na kutoka kwa mwenyekiti binafsi 100, jumla 600.
Una mpe mic. Ukisema taasisi inakuwa julikani kutoka Simba. Mpe mic kidogo.
Sio mnyonge.
Na hapo tumemshtukiza. Tumemshtukiza. Kama tungempanga amngefly.
Tungefurahi.
Amngefly.
Swali ambalo najiuliza,
Kwa jumla zipo ngapi? Jumla sasa hivi
Jumla hapa
5,000,
Sawa, ni zoezi la kuendelea kukusanya tiketi kwa Watanzania kuelekea kwenye mchezo wa kufuzu AFCON Tanzania dhidi ya Uganda utakaochezwa uwanja wa Benjamin Mkapa Jumanne ya Machi 28.
3,100
Jambo la nchi, tunaposema jambo la nchi basi ndio hivi, kwa maana kwamba kila Mtanzania anayo nafasi kwa timu yake ya taifa, na hivi ndivyo ilivyo. Kutoka maeneo mbalimbali tunaendelea kukusanya tiketi hizo kwa Watanzania. Tumefikisha tiketi ngapi Ahmed?
tujumlishe,
Unajumlisha na calculator.
ongeza na hizo za Simba za sasa hivi.
Anaziongeza hizo, anaziongeza.
sema za Mangungu.
Za Simba na za Mangungu, sio mwenyekiti binafsi.
600. Nilichogundua Ahmed haongeagi na mabosi wake kwenye simu.
Aha. Ndio umegundua
Leo.
ni 5,800.
5,800. Basi bwana Ndimbo, tumalize 200 hizo tupate 6,000, twende na zoezi lingine la pili kwamba hapa tufunge na 6,000.
Tafute 200 zile. Tafute 200.
Tafute 200.
200.
Sawa, mtazamaji ambaye unaendelea kufuatilia hivi sasa, tunatafuta tiketi 200 katika wakati huu kabla ya kufunga zoezi hili na kuweza kuelekea kwenye jambo jingine. Tafadhali mtazamaji ambaye unaendelea kutazama hivi sasa, mdau ambaye unaendelea kutazama hivi sasa Jambo la Nchi live Azam TV, tiketi 200 tu tunazihitaji sasa hivi, tiketi 200 ili tuweze kufunga zoezi kwa wakati huu, lakini ni zoezi endelevu, tutaendelea kupokea baada ya kutoka hapa hewani, kwa maana ya hapa live tunasubiri tiketi 200 tuweze kufunga zoezi hili.
Ibu anamaliza hiyo.
Tunatoboa
200? Unatoboa. Ngoja Ibu apokee hapo. Unatoboa.
Sunderland the only one. Mmoja tu nchi nzima.
Ahmed Asi, marafiki zako anawapiga ibwe.
Ramadhan Mubarak.
Mbona watu wako wote?
Sasa
Anakimbia.
sawa,
Kasema kwenye bodaboda hapo.
lakini tuna jambo kidogo la kitaifa.
Kata simu. Tajiri. Tajiri.
Mwambie tunamsikia vizuri.
Wala usijali hapo, auendeshi wewe Sanda.
Mwambie tunamsikia vizuri. Tunamsikia vizuri.
Mwambie apaki.
Sawa.
Sawa sawa sawa,
Mwambie tutarudi kwake.
hizi zitatoka
Marafiki zako vipi? Mbona anaingia kwa marafiki zako?
Yaani mpaka hapa ashapigia rafiki zangu 6.
eh?
Huyo Sanda ashanunua 200 tayari.
Marafiki zako hawashiki
Tayari eh?
200.
200 basi.
eh?
Kwa
Ashawasiliana naye.
Ashanunua.
tufunge.
Umemaliza?
Atalazimishwa anunue.
Kwa tufunge hili zoezi.
Kwa tufunge, si ndio?
Tulikuwa
6,000.
Tiketi 6,000
tunahitaji 200 ili tufike kwenye 6,000.
6,000. Huyo automatic tena huyo anauza tiketi yeye. Kwa hiyo ni swala kuambia watu kachukueni kwa Sunderland
kwa Sunderland 200.
Sunderland.
200.
Sawa.
Na baadaye bwana
Tukumbushe sasa zoezi letu.
Bado bwana mdogo mmoja, sio kumwacha hivi hivi.
Nani bado?
yupi?
Pigia Lampard hapo.
Ndio huyu ameniambia yuko benki.
Lampard.
Yuko benki?
Lampard.
Yuko benki. Nimemwambia tu atume ahadi, atume ahadi, tutaiwakilisha.
Atoke nje. Atoke nje. Benki yeye mhudumu, atoke nje.
Yuko benki.
Vunja bei vipi?
Yuko benki.
Fred vipi?
Huyo.
Kinga yule.
Anapiga.
Namwambia nimemwambia tuahidi tu tiketi kaka, inatosha.
Tukitoka hapo nenda kwa Punja Bei kaka. Takuja kwa Sheria Ngoi. Wewe nani?
Popat shamaliza.
Unaona hodi pale pale. Mbona mzunguko wako mdogo sana? Mzunguko wako.
Mimi mzungu wako mdogo lakini wa uhakika. We mzunguko wako mrefu kona nyingi.
Tuendelee bana. Tunazo 6,000 hapa.
Sawa, kwa hiyo tunazo 6,000 tayari, au sio?
Si hajaamua kufyatua hapa. 6,000 ya.
Tukumbushe ni nani na nani ambao.
Kuna WhatsApp call inaingia hapa katika simu ambazo hupaswi kupuuzia.
Ni WhatsApp call. Twende pokea kaka.
Usiku kwanza nani? Nataka 10.
Sawa.
Pokea WhatsApp call.
Hello. Namna.
Mtazamaji wa Azam TV, tunaendelea kukusanya tiketi za kuwapatia mashabiki kuelekea uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam kwa mchezo wa kufuzu AFCON 2023 Tanzania dhidi ya Uganda. Mpaka sasa tayari tumekwisha pata tiketi 6,000 ambazo tumezikusanya hapa live kupitia Azam TV. Tunafunga zoezi letu kwa maana la hapa live.
Tusifunge kwanza eh? Kuna silaha ya mwisho.
Kuna silaha ya mwisho.
Ulivizia?
Tajiri anapiga.
Hii silaha ya mwisho inaweza kuwa na
Nani?
Bana, ngoja kwanza Lampard ipe wana.
mshindo hii.
Ndimbo.
Huyu anayepiga.
Inaweza kuwa na mshindo hii silaha ya mwisho hii.
Ndimbo. Simu kubwa hii kutoka Lampard Electronics
Hello.
Naam.
Hello?
pale Msimbazi pale.
Naam, naam.
Na kwenye mechi kadhaa zilizopita ngazi ya klabu kutoa hamasa, aliahidi tiketi za kutosha.
Yes, chairman.
Sahi.
Leo tuko na timu ya taifa.
Okay, sawa.
Lampard, karibu bwana.
Asante bwana.
Lampard salama.
Salama shehe.
Naam, tuko na jambo la nchi bwana, kuelekea kwenye mchezo wa kufuzu AFCON Tanzania dhidi ya Uganda.
Haraka haraka huyo amalize.
Unatuahidi tiketi ngapi?
Yes, mheshimiwa.
Naahidi tiketi 100.
Asante sana Lampard Electronics kwa tiketi 100.
Hello? Yes, mheshimiwa.
Namwambia tulikuwa live.
Lampard Electronics.
Mwambie tulikuwa live.
Sawa, tiketi 100 nyingine tumezipata kutoka Lampard Electronics.
Ahmed Ally.
Tunasubiri silaha ya mwisho ya Ahmed Ally.
Niko mezani hapa.
Silaha ya mwisho ya Ahmed Ally.
Kwanza kaanza kujitambulisha maana mtu amjui.
Bado nyingi mpaka sasa hivi tuna 6,000 tu.
Nimesikia mimi ni Ahmed Ally, amjui maana rafiki yake. Ah, sawa, wewe tusubiri.
Ani rafiki yake amebadilisha, amebadilisha simu.
Ngoja tusubiri.
Unapigiwa tena. Unataka kuongeza tena?
Hapa. Ngoja tusubiri.
Bwana mimi tulivu kidogo.
Ndio.
Ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Anataka kuzungumza.
Karibu hapa. Ya mwisho hiyo.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, habari za wakati huu?
Oh, nzuri nzuri, hongera kwa programu hiyo.
Ile hasira nzito sana bwana.
Nashukuru sana Mheshimiwa. Naam, tupo live Azam TV kuelekea kwenye mchezo wa Tanzania dhidi ya Uganda. Tunakusikiliza Mheshimiwa.
Nimefurahi kwa sababu kwanza mnawatia hamasa wa Tanzania kushiriki kwenye mchezo wa timu yetu ya taifa
Tulie.
Naam.
ili tuweze kupata matokeo mazuri, na kama ambavyo mnajua kwamba taifa letu limeweza kupandisha kiwango cha mpira wa miguu nchini,
Naam.
na hata pia viongozi wa serikali akiwemo Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan
Naam.
amefuatilia kipindi chenu cha sasa.
Naam. Asante sana.
Mheshimiwa Rais amenipigia simu, anasema
Naam.